Asante, mimi ninaitwa Consolata Chikoti, ni mwanasheria wa Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake, lakini pia ni mratibu wa mradi wa kuwezesha jamii masuala ya haki na sheria za ajira, tukiwalenga zaidi wanawake na vijana ambao ni waathirika wakubwa katika haya masuala ya ajira. Tuna engage na watu mbalimbali kama vyama vya wafanyakazi, lakini tuna engage zaidi pia na maafisa wa kazi katika halmashauri, na tuna engage moja kwa moja na wafanyakazi wenyewe kwa kuwapa elimu, na tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na haki na sheria za ajira, kwani tumetambua kwamba changamoto kubwa ni kutokuwa na ufahamu wa sheria. Na mnajua kama mnavyojua kwamba sheria za ajira ziko nyingi, lakini zina masuala mengi ambayo kama mtu sio mwanasheria ni ngumu kujua kila kitu au vile vitu vya msingi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwaelimisha wafanyakazi kwa kutumia radio, lakini pia tumekuwa tukitengeneza vijarida vya kuelimisha kwa lugha nyepesi ambayo wafanyakazi wanaweza wakawa wanaielewa kuhusiana na vile vitu vya msingi vya kuzingatia. Pia tunafanya kazi na waajiri pia, tukiwaelimisha nao hizi sheria za ajira na namna ambavyo waajiri wanaweza kutengeneza mazingira mazuri kazini ili kusiwepo na ukiukwaji wa haki wa hizi haki za sheria na ajira. Na tumekuwa toka tumeanza mradi wetu mwaka 2019 Novemba, tumepokea wateja wengi ambao wamekuja kituoni kwetu baada ya wengine kusikia taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari ya huu mradi tunaofanya, na tumekuwa tukiwasaidia pia hapa hapa sisi kama Kituo cha Msaada wa Sheria tumekuwa tukifanya utatuzi wa hii migogoro kwa njia ya reconciliation, ambapo kuna baadhi ya migogoro imefanikiwa kuisha hapa hapa bila kwenda CMA kule kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi au kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo kuna wateja ambao pia tumewaelekeza CMA kwenda kufungua mashauri na namna ya kufungua hayo mashauri, na wengine pia tumewapelekea rufaa nani marejeo katika mahakama kuu division ya kazi. Shauri moja la wafanyakazi wa kampuni moja ya taka, na kutokana na mazingira ya kesi yao bado tuko kwenye hatua za mwanzo na singependa niongelee kitu chochote kuhusiana na hilo shauri mpaka litakapofikishwa katika vyombo vya sheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.